Oktoba 23 utakuwa ni mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League. Mchezo kielelezo kwa siku hiyo ni Yanga dhidi ya Simba, utakuwa ni mchezo wa kwanza kunako ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu wakikutana katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Timu hizo zimeshashuka dimbani, wote wakishuka mara tano, Simba akibuka na ushindi katika michezo yake minne akienda sare mchezo mmoja. Kadhalika kwa upande wa Yanga pia ameshinda michezo minne akienda sare mchezo mmoja. Kitu cha kipekee, sare zao zote zimehusisha mabao 2-2. Simba dhidi ya KMC 2-2, Yanga dhidi ya Azam FC 2-2. Kufuatia mchezo huo, kumekuwa kuna mengi ambayo yameendelea kujiri kunako mitandao ya kijamii. Msemaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba ama meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano Ahmed Ally, yeye ameendeleza tambo kunako ukurasa wake wa Instagram, ameweza kuweka chapisho likinasibiana na mchezo huo wa siku ya kesho. Yeye ameweza kuandika akisema, hakuna mlio wataacha kulia kesho, hakuna kelele wataacha kupiga kesho, hakuna maumivu wataacha kusikia kesho, hakuna lawama wataacha kuzitoa kesho. Zimebaki saa chache tuwaoneshe kwa nini wametolewa Champions League na sisi tumebaki. Hayo ni maneno ya meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hizo ni tambo ambazo zimeendelea kunako mitandao ya kijamii. Ally Kamwe, msemaji wa Yanga, naye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, mvua inanyesha leo, kesho jua litawaka insha Allah. Wameshaingia kwenye mfumo. Kwa maana Wekundu wa Msimbazi Simba wameingia kwenye mfumo. Hizo ni tambo ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii juu ya kuelekea mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Ikumbukwe msimu uliopita timu hizi mbili zilikutana katika mwendelezo wa ligi hiyo na michezo yote miwili ikisha kwa sare bila kufungana. Stori kubwa zaidi alikuwa ni Enoch Inonga Varane akimzuia Fiston Kalala Mayele kutetema mara mbili katika michezo hiyo. Lakini mbali zaidi ya hapo pia alimzuia kutetema kunako mchezo wa Azam Sports Federation kule CCM Kirumba Mwanza uliotamatika kwa ushindi wa bao 1-0 kwa Yanga, bao likifungwa na Faisal Salum. Kunako mchezo wa Ngao ya Jamii ambao ndio ulimaliza utata baina ya Fiston Kalala Mayele na Enoch Inonga, Fiston Kalala Mayele alifunga mabao mawili katika ushindi wa bao 2-1. Simba wakitangulia mapema bao la Pape Ousmane Sakho, na Yanga wakaja kufanya mabadiliko kipindi cha pili na kurejea mchezoni na kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Yanga wanaingia katika mchezo wakiwa wanajiamini, kadhalika Simba na wao wanataka kufanya jambo. Nini kitatokea? Nini kitajiri? Ni wakati wa kusubiri na kuona. Ni Ally Kamwe na Ahmed Ally wakifanya tambo kunako mitandao yao ya kijamii. Hii ni Uhondo Online TV. Endelea kuwa karibu nasi kwa mengi mazuri ya kimichezo yatakayokuwa yanajiri kutoka maeneo mbalimbali. Nini mtazamo wako kuelekea dabi ya Kariakoo? Ni Simba ama Yanga? Tuandikie.